Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumamosi ya tarehe 3 mwezi wa 8 2024, juma la 17, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linapatikana katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 26 aya ya 11 hadi ya 16 na ya 24. Somo la Injili takatifu linapatikana katika Injili ya Mathayo sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 12. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohane Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohane, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye. Kwa sababu Yohane alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumua, aliwaogopa watu, maana walimuona Yohane kuwa nabii. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode. Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohane mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika, kisha wakaenda wakampasha Yesu habari. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Katika Injili Mathayo anatueleza juu ya kifodini cha Mtakatifu Yohane Mbatizaji, shuhuda wa haki na ukweli, mtangulizi wa kuzaliwa na kufa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, Masiha na mkombozi wa ulimwengu. Shuhuda amini wa neno la Mungu kiasi cha kukatwa kichwa kwa ajili ya kutetea haki na ukweli. Mtakatifu Yohane Mbatizaji alikuwa ni shule ya kwanza ya imani ya mitume wa Yesu Kristo. Rejea Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 35. Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 29 Agosti anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji kukatwa kichwa na Mfalme Herode. Akawa ni mtangulizi wa kuzaliwa na hata kufa kwa Kristo Yesu, Masiha na mkombozi wa ulimwengu. Rejea Misale ya Altare, sala ya Kolekta, ukurasa wa 643. Kumbukumbu hii ilianza kuadhimishwa tangu karne ya 5, kila mwaka tarehe 29 Agosti. Kwani alijua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu wa Mungu. Alimlinda na kumsikiliza kwa furaha. Alimtia gerezani kwa sababu alimshutumu kwa kumwoa mke wa Filipo nduguye. Hakutumia fursa hii kutubu na kumwongokea Mungu, badala yake alilewa madaraka na kutopea katika maisha ya dhambi. Je, ni mara ngapi mimi na wewe tunalewa madaraka na kuwanyima haki wanyonge kama vile yatima, wajane, walemavu, wagonjwa, wanafunzi, wazazi, watoto, wazee, vijana, ndugu, jamaa na marafiki, na wote wasioweza kupaza sauti zao kudai haki zao. Yohane Mbatizaji, ingawaje alizaliwa na mama mzee aliyekuwa amepita umri wa kuzaa, Lakini kati ya wale waliozaliwa na wanawake hapakuwa na mtu aliyekuwa mkuu kumshinda Yohane Mbatizaji. Rejea antifona ya kwanza na ya pili, sala ya kanisa, masifu ya asubuhi, kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji. Wengi walimfananisha na nabii Eliya aliyewatakasa Waisraeli kutoka katika ibada ya kuabudu miungu na kuwarejesha tena katika imani ya kweli iliyojikita kwa Mungu aliye hai. Yohane Mbatizaji aliwarejesha Waisraeli katika imani ya kweli kwa Mungu aliye hai. Je, mimi na wewe tunafanya juhudi gani kuwarejesha tena katika imani ya kweli wale ndugu zetu waliomezwa na injili ya mafanikio kama vile nyumba, magari, maisha mazuri na kusahau imani ya kweli? Au la, mimi na wewe tumekuwa Herode wa siku hizi, tukiwatendea wenzetu madhulumu na kufifisha imani yao hata kupelekea kuwapoteza katika imani ya kweli? Wapendwa, kila mmoja ajitafakari nafsini mwake kuwa yeye ni Herode au Yohane Mbatizaji wa nyakati zetu kwa imani na matendo yake, kwa wale walio chini yake na wale walio karibu naye katika jamii. Wapendwa, tujiulize swali, kwa nini Mfalme Herode alikatisha maisha ya Yohane Mbatizaji? Moja ni kwa sababu ya viapo vyake. Je, viapo na nadhiri tunazoweka katika maisha yetu kwa Mungu vinasukumwa na nini? Tamaa zetu na vionjo vyetu vya nje au kumtafuta Mungu daima? Tusiweke viapo vinavyozidi uwezo wetu kama ilivyokuwa kwa Herode. Pili, kwa sababu ya ufisadi na misimamo yake katika maisha. Na tatu, ni kwa sababu ya Herodia aliyekuwa anamchukia Yohane Mbatizaji kwa sababu alimwambia ukweli na hakuwa tayari kubadilika, kwa sababu alishupaa katika uovu wake uliopelekea kifo cha Yohane Mbatizaji. Na nne, kwa sababu ya Salome binti Herodia aliyecheza mbele ya mfalme kiasi cha kumfanya achanganyikiwe na kutoa viapo mbele ya wale walioketi chakulani pamoja naye na kulazimika kutimiza ahadi ambazo baadaye zilimtesa kwa mauaji ya mtu wa Mungu. Tano, kwa sababu Yohane Mbatizaji ni nabii aliyetangaza na kusimamia haki na ukweli bila kuogopa madaraka ya Herode. Ndugu zangu, tusiogope kusema ukweli kama ilivyokuwa kwa Yohane Mbatizaji. Alimwambia ukweli mfalme, hakumwogopa. Hivyo na sisi pia tupaze sauti kusema ukweli, iwe ni kwa viongozi wa dini, viongozi wa serikali, ndugu, wazazi, walimu au popote tulipo, kwani ukweli utatuweka huru. Wapendwa, upendo pasipo ukweli ni unafiki na ukweli pasipo upendo ni ukatili. Yohane Mbatizaji aliuawa kikatili gerezani kama ilivyo kwa wafia dini na waungama imani wengi. Huu ni ushuhuda wa hali ya juu wa utakatifu uliofumbatwa katika maisha ya waamini. Ni maisha yanayomiminwa na sadaka iliyotolewa kwa kuuawa kwake Yohane Mbatizaji. Niwaalike wapendwa, tufanye tafakari ya kina kuhusu wahusika wanaozungumziwa kwenye Injili mintarafu kifo chake, kama changamoto ya kumshuhudia Kristo, si kwa maneno tu, bali kwa imani na matendo na maisha yenye adili na matakatifu, kama ilivyokuwa kwa Yohane Mbatizaji. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 aliwahi kusema kwamba jina la Yohane Mbatizaji maana yake Mungu ni mwenye huruma. Wapendwa, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tumwombe Mungu atujalie kusema ukweli bila kuogopa wadhifa wa mtu, kama ilivyokuwa kwa Yohane Mbatizaji alipomwambia ukweli mfalme pasi na uoga. Na sisi tunaonenewa ukweli tuupokee, tusishupae katika uovu, Kama ilivyokuwa kwa Mfalme Herode na Herodia, pia tuwe na huruma kwa ndugu zetu wanaotuzunguka katika jamii zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frate Stefano Athanasi Delisa kutoka Jimbo Katoliki la Singida, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.